Tukawange wanga wabaya hao. Karibuni tena wapenzi kwenye video nyingine, mimi Bariki, natumaini ya mjambo, mko wazima miss jambo. Leo wapenzi tunakuja kufanya steaming usoni, kufukiza uso tuseme hivyo, okay? Kwa hilo ndio tunakuja kufanya na ni nzuri sana hasa kwa wale watu ambao wana matatizo ya ngozi, kama una ngozi ya mafuta, kama una chunusi usoni, na sio lazima uwe una haya matatizo. Ni vizuri pia kufanya steaming usoni kwa sababu inakusaidia kutoa bakteria nyingine ambazo unakuwa huoni, pia inasaidia kufunguka vitundu vya nanyili vya usoni, hizi pores, na kuvisafisha vizuri kiundani, okay? Kwa hiyo kabla tuendelee na hii video, naomba usisahau kulike hii video, umesha like, asante. Naomba usisahau na kusubscribe na kutoa maoni yako kuhusu hii video. Okay, kufanya steaming usoni. Kufanya steaming usoni ni vizuri sana sana, inasaidia mzunguko wako wa damu, kwamba kama mzunguko wako wa damu uko vizuri hata usoni inakuwa ni vigumu kupata matatizo ya ngozi, na inasafisha ngozi vizuri kwa undani, kwa sababu kuna bakteria tunakuwa hatuzioni zinaingia ndani yetu. Of course tuna vitundu vitundu usoni, hizi pores vinaweza kusababisha kwamba tunapata bakteria hatuzioni. Kwa hiyo ukifanya steaming, maji ya moto yanasababisha kwamba ule uchafu unatoka, na kingine kwamba inasaidia kufungua vitundu vyako, hizi pores zako, na kuvisafisha vizuri. Kama una sebum, watu wengi ambao wana ngozi ya mafuta wana mafuta mengi, manake yanakuwa, ndio maana pale unaona vitundu vyako vinakuwa vimeziba, unakuwa na mafuta, inasaidia sana kuvifungua na kuvisafisha vizuri. Kwa hiyo kama una ngozi ya mafuta ni vizuri sana unafanya steaming mara kwa mara. Na hii kufanya steaming usoni sio kama unafanya kila siku, hapana. Unafanya mara mbili kwa mwezi kama ngozi yako ina mafuta, ina chunusi, mara mbili kwa mwezi au mara moja kwa mwezi. Sio vizuri ufanye steaming kila siku au kila baada ya wiki moja au kila mara mbili kwa wiki. Inaweza kusababisha kwamba mafuta yako yenyewe ya natural yanakauka, na yakishakauka unaweza kupata vitu ambavyo sio usoni. Kwa hiyo hii steaming unaweza kuifanya mara mbili kwa mwezi au mara moja kwa mwezi. Kwangu mimi huwa naifanya mara moja kwa mwezi, au saa nyingine inaweza kupita muda sijafanya, kwa sababu mimi na ngozi kavu na saa nyingine unakuwa hauhitaji kusema ukweli. Kwa hiyo mimi huwa sifanyi sana hii steaming, nafanya mara chache chache chache. Hasa nafanya zile wakati ambapo kuna joto, okay, kuna jua na sweat sana, mtu unajua unakuwa unatanata usoni, ndo huwa nafanya. Lakini wakati wa baridi sifanyi kwa sababu ngozi yangu ni ngozi kavu. Kwa hiyo hii steaming ni nzuri sana ukiwa unafanya kwenye ngozi yako, na nitakuja kuonyesha jinsi gani ambavyo mimi wanafanya kwangu. Unaweza kufanya kuchemsha maji tu kwenye sufuria ukajifukiza, okay? Au kuna watu ambao unaweza ukanunua mashine, kuna mashine nitaiweka hapa muweze kuiangalia. Unaweza kununua mashine ukawa unatumia mashine. So mimi natumiaga tu sufuria, nachemsha tu maji alafu najifukiza. Na kingine ni kwamba fanya steam uso wako, yani kufukiza uso wako haisaidii tu ngozi. Saa nyingine kama umebanwa na mafua kwa mfano, pua zako zimebana, ukijifukiza na maji ya moto inasaidia na nyili hewa vyako na pua zako kufunguka. Kwa hiyo ni muhimu sana pia, ni nzuri sana pia kama mtu una mafua, okay? Ni nzuri sana. Kwa hiyo twende nionyeshe jinsi gani ninavyofanya hii steaming yangu, alafu na wewe uniambie kama wewe unafanyaga steaming mara ngapi na kama inakusaidia kwenye ngozi yako ya mafuta na kwenye chunusi zako, okay? Inasaidia watu wengi ambao nimeona wana chunusi, wana ngozi ya mafuta, wanasema inawasaidia. Kwa hiyo naomba uniambie kama wewe ushawahi kuifanya au unaifanya na kama inakusaidia au haikusaidii, naomba uniambie. Kwa hiyo ngoja nionyeshe jinsi gani ya kutengeneza hii steaming, okay? Na kingine wapenzi, tunaanza kuosha uso wetu kwanza. Usisahau kuosha uso wako. Fanya steaming, upashi kuwa na ngozi ambayo ipo chafu. Hata kama una makeup usoni, mimi sina makeup usoni, lakini of course nimetoka ndani, nikaenda kazini, nikaenda wapi. Kwa hiyo ni muhimu sana kuosha uso wako kwanza kabla hujafanya steaming, kwa sababu unapofanya steaming unakuwa unataka kwamba yale maji, ule mvuke uingie vizuri kwenye vitundu vyako vizuri, sawa? Kwa hiyo ngoja kwanza nioshe uso wangu, alafu tukachemshe maji. So sabuni yangu ni ile ya aloe vera ambayo iko hivi, natumia kwa sasa, alafu naosha uso wangu. Na kama ninavyosemaga huwa naoshaga uso wangu kama dakika moja, na ni muhimu sana kuosha uso wako kama dakika moja kwa sababu unapaswa ushike kila sehemu, uoshe kila sehemu ambapo unatakiwa. Ukiosha tu kama sekunde 10, sekunde ngapi, uso wako unakuwa utakati. Chukua kama sekunde 60 hivyo, dakika moja, uoshe uso wako vizuri, usugue kila sehemu ambapo unahitaji. Yeah, kwa hiyo ni muhimu sana kabla ya kufanya steaming usoni Kuwa una uso msafi. Kama una makeup, usitoe makeup zako. Kama una nini usoni, osha uso wako vizuri uweze kutakata. Kimaliza nasuuza uso wangu. Nikimaliza kusuuza uso wangu na maji ya uvuguvugu, napangusa na karatasi. Kama nilivyo nishasema kwenye video zangu nyingine kwamba mimi napenda kupangusa na tissue kwa sababu hizi taulo zimejaa bakteria. Saa nyingine unakuwa umejipangusia mwilini, labda ina bakteria ndio labda zinakuja kusababishia chunusi, saa nyingine unakuja. Kwa hiyo mara nyingi napenda kutumia tissue pia kupangusa uso wangu kwa sababu unaipangusia tu mara moja afu unaitupa. Okay, kwa hiyo tunafanya steaming yetu. Kama mnavyoona nimeshachemsha maji yangu kwenye ita. Unaweza kuchemsha kwenye jiko, kwenye sufuria kawaida, maji yao ya moto kama vile ya kusonga ugali, alafu weka kwenye chombo chako kama hivi. Weka uso wako hivyo hivi uweze kufukiza, alafu uwe unafunika. Unakaa kama dakika moja au sekunde 30 vile utakavyojisikia, alafu unapumua kidogo, alafu unarudi tena. Unaona? Unaanza kusweat hivi. Ukiwa una sweat hivi, vitundu vyako vinafunguka, pores zako zinafunguka. Kama una vile vijitu vyeupe vyeupe hizi inaitwaje whiteheads, vyeupe vyeupe vinaanza kuonekana, hasa kwa wale wenye ngozi ya mafuta ndio inaanza kuonekana hivyo. Unarudi tena, na nikiwa nafukiza hivi mdomo wangu naufungua ili na hewa nini huu mvuke uweze kuingia pia mdomoni na nini, kama mtu na mafua, vikohozi, unajua sasa hivi tena. So nadhani kwa hivi inatosha, na kama mnavyoona kama vile nipo na sweat. Na kwa wale watu ambao wana ngozi ya mafuta tuseme, au una chunusi, ukifanya vitu kidogo kwa sababu umesweat, kwa sababu ule mvuke umekuingia, ukifanya tu hivi kidogo utaona vijitu vyeupe vinatoka, na hapo kuna kajitu fulani huwa watu wanatumia kutolea, na usivilazimishe vitoke kama vitoki, but unaweza kuchukua tu kidogo hivi ukawa unatoa vikawa vinajitoa tu vyenyewe hivi vitu vyeupe, na itakusaidia sana sana kufanya steaming mara kwa mara, lakini usifanye ukazidisha, mara mbili kwa mwezi inatosha. Na kama utakuwa una maski kwa mfano nzuri, unaweza ukaweka usoni mask, lakini mimi kwa sasa hivi sitaweka mask kwa sababu uso wangu kwa sasa haupo vizuri, nilijisahau kidogo, na sasa hivi unaona jinsi uso wangu ulivyo, na hapa umepungua, ulikuwa huko hivi hivi ndivyo nikikauka kama sijapaka mafuta hapa pote kunakuwa panakuwa ni peupe, na hata hapa hivi, si unaona? Na haya ndio matatizo ambayo nilikuwa nayo mwanzoni kabla sijaanza kufanya kuhusu ngozi kwenye channel yangu. Kwa hiyo hivi ndivyo huwa nawaambiaga jinsi kwamba ndio matatizo nilionayo usoni. Unaona jinsi nilivyo. Na hii sio kwamba sijijali sana kuhusu ngozi yangu au nini, hapana, ni kwamba ngozi yangu huwa naijali, lakini hii ni kutoka pia kwamba kwenye ukoo wetu na shangazi zangu wako hivi na ndugu zangu ambao wako hivi wana hivi vitu usoni. Na huwa nikifanya mask inasaidia, lakini imekuwa kwa sababu nilikuwa nimemaliza muda sijafanya mask. Kwa hiyo nitamaliza hapa ni suuze uso wangu na maji ya baridi. Of course ukishamaliza, kwa mfano umefanya mask kila kitu, suuza uso wako na maji ya baridi au chukua ice uweke usoni mwako. Si nishafanyaga video ya ice, nitakuja kuweka hapa chini. Uweke usoni mwako ili vitundu viweze kujifunga tena. Umevifungua sasa, unapaswa uvifunge tena ili bakteria zisiingie. Lakini suuza tu na maji ya baridi, kama una ice inatosha, ni barafu. Na nikimaliza napaka maji ya rose water usoni mwangu, alafu napaka mafuta yangu, okay? Kwa hiyo tena nipake maji ya rose water alafu nipake mafuta. Si unaona ngozi yangu inakauka haraka, ni ngozi ambayo inakauka, na hivi ndivyo jinsi nilivyo sasa hivi. Na sijawa hivi kwa muda mrefu, nilikuwa nimeshasahau kwamba ngozi yangu inakuwaga hivi. Kwa hiyo mnaona hata mimi sipo perfect. Ngozi yako mtu inaweza ikawa vyovyote hivi, lakini cha muhimu ni kujua jinsi gani ya kuitengeneza. Na hii steaming itawasaidia sana kwa wale watu ambao kama nilivyosema wenye matatizo ya chunusi, wenye matatizo ya mafuta, ngozi kuwa na mafuta na matatizo yote ya ngozi, kwa sababu hata kama unavyofanya hivi inafanya ngozi yako kurelax, unajisikia kama vile umesafisha ngozi yako vizuri kwa undani, okay? Kwa hiyo twende nisuuze uso wangu na maji ya baridi, halafu tupake rose water na mafuta. Kuja kupaka toner yangu ya rose water, na kama nilivyosema ngozi yangu sasa hivi jinsi ilivyo, sihitaji kupaka vitu vingi kwa sababu hivi vitu nilivyo navyo usoni saa nyingine vinawasha, lakini sasa hivi vimeshapungua. Nilivyovipata usoni mwangu vilikuwa vinaniwasha kweli, lakini sasa hivi kwa sababu nimekuwa nikipaka rose water actually kwa wingi rose water, na nilifanya mask ya manjano na asali na rose water, kwa hiyo imenisaidia pia na yenyewe, lakini Huwa nikipata kitu chochote usoni mwangu kama chunusi au kama hivi nilivyopata hizi eczema, huwa si stress kwa sababu najua kama nikifanya mask vinaondoka tu vyenyewe, au nikipaka mfano rose water au nini vinaondoka tu vyenyewe. Kwa hiyo wapenzi, mniambie kama mtakuja kufanya steaming, kama unafanyaga steaming na unafanyaje, kama nilivyosema uniambie hivyo. Na pia je, kama kuna vitu vingine unafanya ili ngozi yako kuwa laini na nyororo. Nikimaliza na chukua ile mafuta yangu ya shea butter niliyotengeneza mwenyewe. Kwa wale wanaoniuliza mafuta ya shea butter wanayapata wapi kwa Tanzania, kusema kweli mimi sijui. Okay, sijui. Na mimi wanasemaga vitu nawatolea mtu mfano, uvitafute tu mwenyewe, ulizia kwenye supermarket, ulizia kwenye maduka ya urembo nini, utapata tu. Okay, hivyo. Kwa hiyo hivyo ndio hivyo naufanyaga steaming yangu, na hayopo utajaribisha, ni nzuri sana kama nilivyosema, inasaidia mzunguko wa damu kuwa vizuri, kuondoa bakteria usoni, kufanya nanili kama una vitundu vyako kufunguka na kutoa uchafu, na kwa ngozi ya mafuta na kwa watu wenye chunusi usoni. Yeah, hivyo wapenzi. Kwa hiyo usisahau like, usisahau kusubscribe na kutoa comment yako kuhusu hii video. Usisahau kuniambia unataka nini kwa wakati mwingine, nifanye video gani kwa wakati mwingine. Kwa hiyo utakuja kuona kwenye video nyingine. Kwa heri.